Pesa za Japan mfano yake hivyo, yani unafunga in pairs. Huwezi kutrade kwa masarafu tofauti tofauti. Ukiingia una trade in pairs. Na rate, yale exchange rate kati ya sarafu moja na nyingine hubadilika, ima kwa kupanda ama kushuka, na watu husubiria ima ikipanda wauze ama ikishuka wanunue, vitu kama hivyo. Wanakaa wakiangalia ile index online, kupanda kwake na kushuka kwake. Takriban masaa 24 macho yako on the screen, kila saa wewe uangalia screen, huna time hata na dhikri, kwa sababu masekunde tu yapanda na masekunde yashuka. Wewe uko busy isikupite. Sababu misingi ambayo inafanya sarf moja dhidi ya nyingine kubadilika katika mabadilishano ni riba. Riba ni moja katika sababu inayofanya pesa ikadhoofika ama ikapata nguvu. Ndio wa magharibi wana falsafa wao na wana uchumi wao wanasema, wanajifakhiri, a single parameter ina control uchumi mzima, nao ni riba. Riba peke yake kupanda kwake na kushuka inaathiri uchumi mzima ya nchi ama hata ya ulimwengu. Kwa hivyo watu hukaa wakaangalia habari, kuangalia riba za nchi tofauti, na riba hutangazwa na central banks. Watu wanakaa wakiangalia riba nchi fulani. Amerika imepunguza katika Federal Reserve yake riba, inamaanisha ita increase katika inflation, ina maana kuna uwezekano dola kuanguka thamani. Kwa hivyo ima utanunua ama utauza kwa kutaka ile faida kwa madhania, speculation ya kupanda ama kushuka. Political events, leo nchi zaingia katika mchafuko wa kisiasa kwa sababu tu ya sarafu hizi. Watu wanatafutwa, nchi zaingizwa katika vita kwa sababu ya faida ya sarafu. Nchi kiingia katika, ikiwa tu kuna hofia, kuna ukosefu wa usalama, kuna uwezekano nchi fulani kutakuwa na vita, victim wa kwanza, yule wa kuathirika kwanza kabla raia wa nchi ni pesa za nchi. Sababu nyingine ambayo inaleta tofauti ni money psychology. Vipi watu wanavyohandle ile pesa katika nchi fulani, katika matumizi yao, katika investment zao, katika savings zao, zote zinaangaliwa. Nchi ikiwa ina spend less na ina save zaidi, kuna tofauti na nchi ambayo ina spend zaidi kuliko kusave. Yenye kuspend zaidi ina create inflation, yenye kusave zaidi na hold inflation. Ndio naangalia katika mfumo wa kirasilimali, kuna mabenki za savings bank kama Post Bank. Ile ni benki, is not commercial bank, ni benki ya kuweka pesa tu, na ni haramu kwa Muislamu kufungua account katika Post Bank kwa sababu ni savings account ambayo ndani yake kuna riba unapewa. Hawana current account kama katika commercial banks, ile ni savings bank. Kama ilivyo haramu kufungua account na M-Shwari katika M-Pesa. M-Shwari pia ni savings account, ni ya riba. Miongoni ya matamshi istilahi ambazo zinatumika katika hii biashara ya forex trading ni PIP ama PIP. PIP ni a tiny measurement ya mabadiliko katika mabadilishano ya sarafu mbili. Huende kawa ni mabadilishano ya yani tofauti ya 0.01 cents. Kwa sababu tu imezidi ama imepungua kiasi hicho cha pip, mtu anauza ama ananunua. Watu wako busy kuangalia ile screen. Ya pili inaitwa spread. Hii ni tofauti ambayo yule broker, Yuwapata katika kukuzia na kukunulia. Kuna leverage. Hii ni moja kwa moja riba. Leverage ni yule anayetrade pale, pesa zake hazitoshi. Kuna watu kazi yao kukopeshana pale, na ajabu, kuna wengine wanasema ndio tuwakopesha Kiislamu. Kuna account za Kiislamu unaambiwa pale ukopeshwa leveraging, wewe pesa zako hazitoshi, unataka zaidi, unakopeshwa pale pale, mikopo ya leveraging ili ununue ama uze. Ni nani anayefanya biashara ya forex trading? Wa kwanza kabisa, mteja mkubwa anayefanya forex trading ni mabenki. Kila benki itakavyojiita, ikijiita Saidina Abubakar Bank, Saidina Umar Bank, itakavyojiita hiyo benki inafanya forex trading. Kuna foreign accounts za watu, kuna dollar account watu huweka katika mabenki. Yale mabenki yanachukua yale pesa, yanafanyiwa trading, kama takufa kuangalia huko mbele. Makampuni ma corporate bank, nini corporate companies, makampuni makubwa makubwa zinafanya pia forex trading, kama Safaricom na mfano wake. Serikali hufanya forex trading kwa zile reserve zilio katika central bank. Kuna kitu inaitwa hedge funds. Hawa ni matajiri katika ulimwengu wa kwanza, the so called first world. Wana mabilioni za senti, madola. Kazi yao they don't, hawazalishi chochote kwa bidhaa wala huduma, ni kutafuta mahali ya kuinvest zile pesa zao. Wakiangalia nchi tofauti duniani, mfano nchini Kenya, Central Bank iongeze kiwango cha riba kwa sababu ya upungufu ya foreign reserve, yataka dola ingie nchini, kwa hivyo inaongeza kiwango ya riba. Wale ambao wana hedge funds, ma hedge funds zinaletwa nchini Kenya kukuwa deposited katika Central Bank ya Kenya ili ile riba iwe ni faida yao. Miongoni za biashara hii ya forex trading, wenye wale wenye makampuni kubwa kubwa wamekusanya mabilioni za dola zao wanazitumia katika forex trading, na watu binafsi pia huingia katika forex trading, na hasa leo vijana ambao wameinukia na mtandao, mtu miaka 20, 30, 25 ana dola yake 1000, 2000, hajui biashara gani afanye, hana uwezo wa entrepreneurship. Sahali tu ni kuitia pale, yaleta faida bila juhudi yoyote. Kama nilivyowaambia awali, forex trade kwa siku mabadilishano ya kiwango ya trilioni 6 dolari za Marekani. Afrika mzima, Afrika, bara Afrika, bajeti ya nchi za Afrika zote 50 na haifiki trilioni 2 ya mwaka mzima. Twazungumzia bajeti ya Afrika mzima mwaka mzima, education, health na taasisi zote za serikali kupangiwa mambo yao na kulipa madeni wanadaiwa hizi nchi za Afrika haifiki trilioni 2. Lakini kwa siku financial market ina trade katika forex trilioni 6 kwa siku. Tasawar wewe kiwango ya hiyo pesa na hii biashara. Biashara hii ina reality yake. Ya kwanza kabisa kuna swap fees ambao ni riba. Kuna kuchelewa kufikishiwa pesa zako baada ya kubadilisha. Kuna leverage, kukopeshwa katika kununua ili na ndani yake kuna riba. Kuna speculation, madhania. Benki moja yaweza piga simu kwa benki nyingine ikaambia mimi nataka milioni 500 dola ya haraka sana. Ina create kwamba kuna demand ya dola nchini. Benki ya pili ikiona kwamba huyu jamaa anataka milioni 500 dola, inaonekana kuna demand, yapandisha bei ya dola. Ni speculation, madhania. Hii ni gambling. Haina economic need, haina haja ya kiuchumi kupanda wala kushuka. Ama benki itapiga simu kwa mwenzake, labda mimi na dola 500, milioni dola 500 nataka kuuza. Nani anataka?
Na ile hali hiyo benki haina hizo pesa, hakuna, ni madhania tu, ina create speculation, yani ina create need, mahitaji ya kiuchumi ambayo kihakika ya madhania, sio uhakika. Hii ni gambling, ni kama kamari. Alafu pia iko na kitu inaitwa FCDs, forward contracts, ambao ni future options. Kuna baadhi ya watu wanaingia katika mkataba, mimi na laki yangu moja dola, twatarajia kwa muda wa miezi mitatu dola itapanda. Sasa hivi dola ni 129, hii dola itapanda, sio tufunge. Mnafunga wewe na benki, naambia benki, mimi nipatie kwa 132 33. Ikipanda zaidi ni faida yako benki, lakini mimi nipe kwa kiwango fulani. Mnafunga, hii ni forward contract. Watu hufanya hiyo, hufunga kwa madhania ya bei kupanda mbeleni, na benki huchukua zile pesa, ama katika forex trading inachukua ile pesa inafunga kwa ile bei, na kama bei haikupanda, mabadilishano haikubadilika, basi hasara kwa yule aliyokubali. Biashara hizi ni kamari. Kadhalika kuna contract inaitwa CFD, contract for difference. Hii ni kati ya mwenye mali na yule broker katika soko ya forex trading, inayokupa wewe nafasi ya kuspeculate, kucreate demand ambayo hakuna, na hata ukafika kiwango ukamiliki mfano assets za makampuni kubwa kwa muda, ili uweze kuspeculate. Ile mali asili si yako, na unafanya ile biashara kama yako, ucreate speculation katika market. Hizi ni contractual flaws katika sheria ya Kiislamu, ni mikataba ambayo inahalifu sheria ya Kiislamu. Enyi Waislamu, ni haramu, ni batil kwa mtu kuingia katika hizi biashara. Katika sharti miongoni za shuruti ya mabadilishano ya sarafu ya pesa na pesa nyingine, inaingia kwamba lazima mabadilishano, kwamba mabadilishano ina create actual ownership na possession hapo kwa hapo. Tukibadilishana, wanipa dola na kupa za Kenya, ni hapo kwa hapo, wewe wapokea na huyu wapokea. Hiyo ni katika sharti katika shuruti za sarf. Mtume alayhi salatu wassalam alivyozungumzia mabadilishano za sarafu akisema, adhahabu bidhahabi riba, mabadilishano ya dhahabu kwa dhahabu ni riba, ila haa wa haa, ila hapo kwa hapo. Ama kwa hadithi nyingine, mkono kwa mkono, asawa bisawa, mithlu bimithli, yad bil yad, hapo mkono kwa mkono. Ikiwa ni mabadilishano ya badilishano leo, lakini utapokea baadaye, basi inakuwa ni riba kwa sheria ya Kiislamu. Katika kikao masahabu wamekaa, alikuja mtu ana dhahabu zake, anataka kupewa fedha, anataka kutoa gold apewe silver. Mmoja katika masahaba akamuuliza, iko wapi dhahabu yako? Akamuonesha dhahabu, akamwambia, nazichukua hizi dhahabu niache nikakuletee fedha niko nazo nyumbani. Umar akamzuia. Saidna Umar akamzuia sahaba kama yule, akamwambia la, hapa haiendi hivyo. Mtume alayhi salatu anasema adhahabu bidhahabi riba, mabadilishano ya dhahabu kwa dhahabu ama dhahabu kwa fedha ni riba, ila haa wa haa, ila hapo kwa hapo, iwe at that point ya exchange, hapo kwa hapo. Ama ukisema acha nikakuchukulia nyumbani nikuletee, pia inaingia riba. Hiyo ndio hukumu ya sheria ya Kiislamu katika mabadilishano ya sarfu. Halafu ikiwa mnabadilishana ile possession, huyu anapokea na huyu anapokea hapo kwa hapo. Jambo hili katika forex trading market ya kiulimwengu, katika online hakuna. Wasubiria baada ya siku mbili ndio ile pesa ikufikie.
ambayo inaingia ndani yake biashara ya riba na inabatilisha ile mkataba ya biashara kama ile. Ndugu Waislamu, moja katika msiba mkubwa mfumo wa kirasilimali leo imeweza kuleta katika wanadamu ni kufanya pesa kuwa ni bidhaa ya kununuliwa na kuuzwa. Imefanya pesa currency kuwa ni product inauzwa na inanuliwa. Moja katika msiba mkubwa leo inahesabu wanadamu leo, kukithiri kwa ufukara, kukithiri katika watu kufanya kurundika zile mapesa kwa mikono yao na kuweza kuendelea pesa kubakia katika mikono yao isikuwe na mzunguko, ni kuifanya hii pesa kuwa ni bidhaa. Mabenki yanauza pesa, hawakopeshi, na bei ya kuuzwa inaitwa riba. Pesa ni bidhaa ya kuuzwa. Benki haina bidhaa. Benki ina pesa, inakupa pesa urudishe pesa na pesa nyingine ambayo inaitwa riba. Ile riba ni price unailipia pesa. Kwa wao pesa ni bidhaa. Ndio hii soko ya forex trading imegeuza pesa kuwa ni bidhaa ya kununuliwa na kuuzwa, alafu inafanywa speculation. Hata baadhi za nchi zatiwa kwenye vita na tafaruki za kisiasa ili ile tofauti ya bei upatikane. Msiba wa kwanza inahesibu nchi ni pesa zake kabla ya kumfikia raia. Tuliona tu nchini Kenya 2021 2022 vipi dola ilivyokuwa yapanda mpaka 160 na hali ilikuwa vipi? Walifaidika waliofaidika katika forex trading, wali create hii speculation na black market, kwa sababu pesa ni bidhaa ya kununuliwa na kuuzwa. Ajabu ya huu mfumo, hakuna kitu inazalishwa, hakuna huduma wala product yoyote inazalishwa kwa mabadilishano yale, hakuna kabisa. Huu mfumo umejichanganya. Wao wanasema tatizo la kiuchumi ni tatizo la uhaba, scarcity of resources, ya bidhaa na huduma. Alafu hao hao wana create financial market ambao ni parasitic economy, ni uchumi kama vile kupe juu ya ng'ombe, haina maana yoyote, ambao haizalishi bidhaa wala huduma, not productive, ya $6 trillion per day. Biashara gani hii? Kuna kitu gani hapa? Mabadilishano ya makaratasi tu, karatasi moja dhidi ya karatasi nyingine, ambayo inaathiri mmoja baada ya mwingine katika maisha yao. Enyi Waislamu, tuchukueni tahadhari, tuchukueni tahadhari, tumche Mwenyezi Mungu katika muamala. Adinu muamala, dini yetu ni maingiliano. Utakavyo swali, Saidna Umar anasema mimi sibabaishwi na kuswali kwenu, sibabaishwi na kufunga kwenu. Uwe na bonge la sujida, si chochote si lolote. Uweke ndevu mpaka ikufikie kwenye kitovu, si chochote si lolote. Kinachozingatiwa ni muamala, muamala yako, kwa sababu hapo ndio kuna fiqhi kubwa ya maingiliano katika wanadamu, katika mujtama. Maingiliano yetu tuyarudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa maana ya sheria ya halali na haramu. Tusiangalie maslahi, wapata faida bila juhudi. Si kweli. Yenye kufanya kazi ni wewe, sio pesa yako. Hizi kind of funds za kukusanywa na kuletwa pamoja ni haramu katika sheria ya Kiislamu. Ni mkataba inayokhalifu sheria na shuruti katika masala ya terms and condition. Nataraji insha Allah wanasaha hii, hasa vijana ambao mnainukia, hamuna uwezo ya kufikiria entrepreneurship, na ile economy na market imekuwa monopolized na wachache, hamujui mtapenya vipi katika biashara. Vijipeni vyenu mkasema mtatia katika forex trading, kwa sababu hakuna njia nyingine, ile ni haramu. Mufikirieni kama alivyofikiria sahaba Jalil Abdurrahman bin Auf, alivyoambiwa na mwenyeji wake Ansara atampa mke katika wake zake, atamtaliki, atampa sehemu ya mali yake. Abdurrahman akasema nishike mkono nionyeshe soko iko wapi. Watu wakapambazukiwa Madina, bilionea ya zamani yao ni Abdurrahman bin Auf, kwa kuuza na kununua bidhaa ya hakika. Enyi Waislamu, baraka iko katika kununua na kuuza bidhaa ya uhakika.
Kwa sababu ni economic need. Mtu analeta bidhaa, analeta nguo, analeta hii, analeta hii, analeta chakula, ana import hii, ana export hii, vitu ambavyo vinahitajika katika maisha ya wanadamu. Hatuna haja ya mabadilishano za madhania, kitu ambayo is not an economic need, sio hitajio la kiuchumi. Uislamu inazingatia uchumi kama ni suluhisho ya kutatua tatizo la mahitaji ya wanadamu. It's not speculation, madhania ya watu kupata maslahi na manufaa. Si faida ndio mazingatio, mahitajio yashibishwe. Msiba mkubwa huu mfumo umefanya pesa leo inanunuliwa na kuuzwa, jambo ambalo katika Uislamu hakuna. Uislamu pesa ni chombo cha mabadilishano, is a media of exchange, na ni storage of value, na inahifadhi thamani, haitumiki kama bidhaa ya kununuliwa na kuuzwa. Wa haya insha Allah, subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha.